Ni siku na muda mwingine tena tukiwa ndani ya Wednesday Live hapa hapa Azam TV, lakini tukiwa tunatokea Ismailia, na kipindi hiki nakifanya ikiwa ni siku ya mwisho Simba wakiwa wamehitimisha mazoezi yao ya kujiandaa kwa ajili ya msimu ujao wa ligi. Na wanasema hivi, kwenye kijiji hakukosekani wazee, lakini vile vile ile mashine ya Kijerumani ambayo imedumu kwa muda mrefu kwa timu ya Simba na imezaliwa upya kama ndio kwanza na miaka 21. Captain msaidizi Shomary Kapombe nipo naye ndani ya kipindi hiki tukiwa tuna mengi ya kuzungumza, mengi ya kuzungumzia mpira wa Tanzania na hata nini wafanye wachezaji wa Tanzania wapate kutoka nje. Shomary, show me the way. Karibu sana. Mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Ah, fresh.
Wazi?
Ah, wazi.
Wazi?
Wazi.
Domayo lazima isikie.
Ah, lazima.
Na mara nyingi unajua mimi na wewe tukiwa tunaongea wazi watu waelewe. Kuna siku Domayo alikuja kwenye kipindi, tulikuwa tunafanya AFCON.
Yes.
Nikamwambia Domayo, hebu eleza hii wazi. Akaniambia bwana, hii wazi ni
Kutisha ndani, wachezaji wanakutisha. Kwa hiyo unapokwenda kucheza nao unajikuta una hofu nyingi, na sana sana ilikuwa kwetu sisi kwamba sisi kama kwa mfano kama mimi nimecheza nao nikiwa Moro Kids. Sasa sisi tunakuta ni wadogo alafu tunaenda kucheza na wale. Sasa inakuwa ni afadhali mkicheza sehemu nyingine kuliko mkacheza mechi nyumbani kwao, yani mji mpya utawala kule Mwembe Songo, yani baada ya mechi inabidi kila mtu apate vitu vyake akimbie.
Ukiwa na polisi ukiwa kucheza na Burkina Faso.
Na polisi nimewahi kucheza nao, ilikuwa lakini ni mechi ya kirafiki. Lakini ilikuwa ni walibehave vizuri kwa sababu
Ila nasikia mlikuwa mnawapiga zengwe sana. Kama ni mechi za ligi mnahakikisha wauni wanakamatwa wanawekwa ndani hawaji kwenye mechi.
yani ilikuwa ni lazima kuwadhibiti kwa sababu ile timu ilikuwa inapendwa kwa sababu Mji Mpya ni sehemu kubwa sana. Kwa hiyo watu wa kule wote walikuwa ndo timu yao wanaoipenda. Kwa hiyo sasa ilikuwa ikicheza naweza kusema kwamba labda ni ile nusu ya pale Morogoro mjini inakuja kuisupport ile timu.
Du.
Kwa hiyo unaona wingi wa watu wanaoisupport ile timu.
See.
Lakini ndo sehemu ambazo wamezaliwa vijana ambao kidogo wamejitokeza kwenye mpira kama kina Kichuya ametokea huko pia.
Kichuya katokea pale.
Nani alicheza, aliwahi kucheza kidogo lakini alipita Gift Mauya aliwahi kupita pale, kwa sababu ni timu ambayo inajulikana sana Morogoro.
Lakini safari yako ya Moro Kids ilikuwa ni safari ya namna gani? Na ukianza kuongelea maisha ya mpira leo hii, ukizungumzia Moro Kids unaiona imekutoa au imekujenga kinamna gani?
Kwa Moro Kids kwanza naweza kusema kwamba kwangu mimi ni sehemu pekee sana, na naweza kusema kwamba kwangu mimi ni sehemu muhimu sana katika maisha yangu ya soka, kwa sababu na ukiacha Moro Kids, mtu pekee kabisa ambaye naweza kusema kwamba kila anapokaa na kila hatua anayopiga ndani ya maisha ya mpira huwa anasema ndo funguo yangu mimi ni marehemu Mzee Haya Berlin, kwa sababu yeye ndo aliweza kunitoa sehemu moja na kunileta katika academy ya Moro Youth. Sasa yeye ndo alioanzisha mimi safari yangu mpaka leo hii hapa nafika, kwa sababu nilikuwa nacheza katika timu ya mtaani kwetu kule Mafiga. Lakini yeye aliniona na aliweza kunishawishi, akaniambia wewe kwamba una kipaji, njoo uendeleze kipaji chako hapa, utaweza kufikia malengo. Na baadaye kweli nikaanza kuona kwamba kuna hatua nazipiga, lakini katika kupita huko katika misingi ya Moro Kids, Moro Youth, nadhani ilikuwa ni mizuri kwangu mimi na ilinijenga kiasi kwamba mpaka leo hii kuna vitu kwangu mimi ninapokutana na walimu tofauti tofauti inakuwa so vigumu kwangu mimi.
Wakati unaenda Moro Youth mnachukuliwa pale, wangapi ambao leo mmesalia nao mko kwenye ligi katika kipindi chenu?
Wakati mimi natoka Mafiga pale kuna timu yetu moja ilikuwa inaitwa Santos. Na nakuja Moro Youth, Kitu cha kwanza nataka nikuchekeshe kidogo.
Leo lazima unipe vyote. Leo wazi.
Kwa sababu tulikuwa tuna mashindano. Kuna zamani Morogoro walikuwa na mashindano, walikuwa wanaandaa mashindano ya 7 Size Games ya under 14 na under 17, under 20, ambayo hayo mashindano yalikuwa yanajumuisha timu mbalimbali za pale Morogoro mjini. Kwa hiyo mimi tukapata kucheza hayo mashindano na walikuwa wanacheza, kwa hiyo wale walimu wote wa Academy ya Moro Youth walikuwa wanakaa pale wanachagua wachezaji. Sasa timu yetu sisi ikapata kuingia katika hatua ya robo finali. Tulikutana na Molo Kids. Tulicheza nao. Kiukweli tulifungwa kama goli 4-4 nakumbuka. Baada ya pale ndo mwalimu akaniona akaniambia njoo. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa niko mdogo na ile timu kule ndo yani nilikuwa ndo tunaanza ni kucheza vile kujulikana. Sasa moto nilouona ule Molo Kids na mimi natakiwa kwenda pale. Umeona, kocha akaniambia kesho natakiwa uje. Kesho yake nikaenda, kufika bwana nikakuta zaidi ya watoto 30 wako pale wanafanya mazoezi. Na moto wale wa watoto wanaonyesha pale, nilijibia begi.
Eh?
Siku ya pili sikurudi. Siku ya pili sikurudi.
Haiwezekani. Wewe na ubora wako kutokea ule
Siku ya pili sikurudi. Umeona? Sikurudi, mimi nikaenda zangu Santos kufanya mazoezi. Mwalimu akatoka baada ya mazoezi akanifuata nyumbani. Akaniambia, mimi wewe nakutaka uje kule. Umeona? Na sasa baada ya kufanya vile, kwa sababu kulikuwa na kaka zangu pale na nini, sasa ndo ushawishi ukawa mkubwa, ikabidi nijipeleke.
udumbukie.
Sasa wakati naenda pale nikakuta kuna ufalme mmoja uko pale wa Edward Christopher.
Ah.
Ndio nikaukuta pale ambayo ilikuwa kuna jezi namba 7 pale haivaliwi hata yeye akiwa shule akiwa wapi. Yaani wewe Edward Christopher, yaani akikosekana yeye anakuwa hiyo jezi haivaliwi.
Edo yule.
Na watu walikuwa wanaiheshimu sana.
Marehemu Edo Christopher. Yeah.
Kwa hiyo baada kuna ni wiki moja wiki mbili nikaja nimezoea, baada ya maisha yakawa yanaendelea.
Na hapo kocha namba ngapi?
Mimi nilivyoanza nilikuwa nacheza namba 7. Namba 7 ndio ilikuwa namba yangu, sababu yani ilikuwa ni kwa utoto. Hata sasa hivi mtoto wote ukimuuliza namba rahisi na atakwambia tu mimi nacheza namba 7. Na mimi ndo ni namba ambayo nilianzia, lakini nilipofika pale nikajikuta baada ya mafunzo ya mwalimu na nini na nini, nikajikuta nacheza position tofauti, lakini position hasa nilizokuwa nacheza kwenye under 20 zilikuwa ni position za mbele, namba 10 na namba 9 huko nilikuwa mimi navyoruka.
Bwana. Unajua Shomary bwana na vitu vyake vingi sana. Na uzuri tumesafiri naye hata akiwa katika timu ya vijana. Unajua kuna sekeseke moja la Nigeria lile lakini tulizungumzia hapo. Uko na Julio unalikumbuka?
Nalikumbuka vizuri.
Ngoma ikaisha hapo asubuhi. Mvua kwanza ilinyesha ya ajabu sana.
Mvua ilinyesha ajabu sana. Baadaye mechi ikaahirishwa, kesho yake tukatakiwa tucheze na sisi maandalizi yote tushamaliza jana.
Mzigo ukaisha.
Ikabidi tu tunaimba nyimbo tu Nigeria watoto wa mama. Matokeo yake tukaenda kufunga goli 3.
Niwaambia wanangu, game yenyewe ndio ishakwisha. Maandalizi yote yameisha leo, mvua imenyesha, mzigo umekwisha. Sasa tunafanyaje?
Ticha ilibidi akubali, akasema bwana maandalizi jamani tushamaliza. Maandalizi yote yameisha jana, kwa hiyo leo tukacheze. Tukacheza watu tukaingia tukala tatu bwana pale, tukawa tumetolewa kwenye mashindano.
Ile ngoma mlikuwa mshashinda hapa na Nigeria ile.
Ile tulikuwa tumeshashinda hapa na Nigeria. Kwa hiyo tulikuwa tunatakiwa kule tuende tutoe suluhu ili tuweze kupita.
Olympic ile.
Olympic ilikuwa ndo tukishinda ile tunaenda Olympic.
Da. Hiyo story hiyo iko nje. Ukitaka kuipata zaidi nitafute mimi. Ila sasa Shomary, twende katika hili. Polisi Morogoro alikuonaje wewe?
Polisi mimi Morogoro Waliniona kupitia Molo Kids. Kupitia Molo Kids kwa sababu nilikuwa Molo Kids inapata fursa ya kucheza ligi daraja la 4 na vile vile mechi nyingi za kirafiki za Polisi Morogoro tulikuwa tunacheza nao. Kwanza wakati niko Molo Kids nakumbuka mechi yangu kubwa ya kirafiki ilikuwa dhidi ya Moro United.
United ya Barabuyu.
Dhidi ya Moro United tuliwafunga 1-0 na goli hilo nilifunga mimi, na golikipa wa Moro United alikuwa Shabani Kado.
Du.
Hiyo blaza ndo hiyo, na ndo mechi yangu ya kwanza kubwa nacheza na timu ya Premier.
Blaza wakati huo. Ya wakubwa.
Nakumbuka nilikuwa nimetoka shule na uniform zangu, nafika pale mechi ishaanza, kipindi cha pili mwalimu ananiambia ingia. Naingia pale Jamhuri Morogoro, nikacheza, nilikuwa nacheza midfield, nikapiga shoot, kakaa kwenye wavu.
Mkaweka hivi.
Kwa hiyo baada ya kutoka pale nakumbuka nani bosi wa Moro United alinipatia patia hela kidogo. Kwa sababu ilikuwa ni shoot, nimepiga shoot ya mbali. Akaniambia mimi golikipa wangu hajawahi kufungwa hivi na nini.
Do.
Kwa hiyo nakumbuka ile ndio mechi yangu ya kwanza ilikuwa.
Na Kado yuko fiti wakati huo.
Kwa hiyo nilipokuwa vile nacheza, baadaye Polisi ikawa inahitaji timu B kwa ajili ya mashindano ya World Cup ambayo sasa hivi hayapo, lakini zamani yalikuwepo. Kwa hiyo pale ndo tulianza pale, na katika ile timu mimi nilikuwa ndo captain wa Polisi B. Baada ya kucheza ile mashindano tulikuja tulitolewa nusu finali na Simba. Baada ya kurudi Polisi wakasema kwamba wanataka kupandisha wachezaji watano kutoka katika timu ndogo kwenda kubwa. Kwa hiyo katika wale watano mimi nilikuwepo mimi, Zuberi Dabi, kuna rafiki yangu mmoja sasa hivi ameshafariki, ametangulia mbele za haki, Ashili. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Kennedy striker, na alikuwepo na William Lucian ambaye sasa hivi alikuja alisajiliwa Simba.
Yeah, Simba.
Kwa hiyo tukawa tumepandishwa pale, lakini Lucian akapata bahati kabla hata ya kucheza pale akapata bahati ya kuja Simba moja kwa moja.
Yeah.
Ndio tukawa tumepandishwa pale. Kwa hiyo safari ya kuanzia Polisi ikaanza pale, tukawa tunaenda kama wachezaji wa akiba, lakini mwalimu Simkoko akawa anatuelewa mechi hizi za kawaida kawaida za kirafiki, tukawa tunapata nafasi tunacheza. Kwa hiyo ndio ikawa moja ya nani, na ule msimu ambao mimi tulikuwa tumepandishwa hivyo ndio msimu ambao Polisi ilikuwa ikaenda kushuka.
Ah.
Kwa hiyo iliposhuka daraja la kwanza, sisi tukachukua nafasi kwa ajili ya kuweza kuipandisha timu.
Pata nafasi. Okay, kuna safari ambayo ulitoka ukaenda kwa kwenda Azam FC, na Azam FC wakati huo nafikiri ndio ujio unakuja sasa wa Stuart Hall, si ndio?
Yeah.
Lakini ulianzia moja kwa moja chini ya Stuart Hall au kuna kocha ambaye ulikutana naye Itama au nani ambaye alikuwepo pale?
Mimi nilipofika Azam ulikuwa ndo wako kwenye mechi kama mechi bado kama mechi 10 wanachukua ubingwa kwa mara ya kwanza chini ya Stuart, ndo kocha ambaye nilikuwa nimemkuta na ndo kocha ambaye nilianza naye kufanya kazi. Ndo nilimkuta pale, lakini na alinipokea vizuri. Hata nilivyoenda wachezaji wote waliweza kunipokea vizuri, viongozi, kila kitu, kila mtu aliweza kunipokea vizuri, na ilikuwa ni mwanzo mzuri wa kuweza kufanya kazi katika klabu ya Azam.
Safari ilikuwa hapo. Kuna safari ambayo watu wanaizungumzia na mimi na wewe tukikaa tunaizungumzia tu kwamba ukitaka kupasua maisha ya professional nje ya Afrika, sio ndani ya Afrika, ni magumu, yanahitaji uvumilivu mkubwa. Ujue wakala anafanya nini, meneja anafanya nini, timu inafanya nini na vitu kama hivyo.
Wewe kwenda kwako Ufaransa ulikuwa ni kwa namna gani?
Mimi kwenda kwangu Ufaransa nilipata bahati ya kuwa na agent mmoja ambaye anaitwa Dennis ambaye ndo alinipeleka kule, lakini kitu ambacho wachezaji wengi sisi sana sana ukanda huu wa Tanzania tunachotakiwa kutambua ni zile haki zetu na kujua kwamba huyu anayenisimamia anatakiwa afanye kazi hii, kazi hii, kazi hii, na mimi natakiwa nifanye kitu hichi, kitu hichi, kitu hichi ili kuweza kufikia kile ambacho kitu mnachokitaka. Kwangu mimi ilikuwa ngumu na vigumu kwa sababu cha kwanza nilikuwa bado niko mtoto, hamu ya kucheza Ulaya ilikuwa iko kubwa. Kwa hiyo nilichokuwa nakiangalia zaidi ni kwenda kucheza, lakini hizi haki nyingine zote nilikuwa mimi naona kawaida, kila kitu kinachokwenda ni kawaida. Lakini baadaye nikaja kufika mahala sasa naona kwamba mimi ndo nabanwa kuliko vile
Cheap labor.
inavyotakiwa. Sasa nilivyoanza kuja kutaka kile ambacho nilichokuwa nakiona kabisa hapa nabanwa, kutaka kujua stahiki yangu iko vipi.
Stahiki yako sasa.
Sasa huwa ndio inakuja inaleta matatizo kidogo.
Yeah.
Lakini jamaa alinipeleka Uholanzi na matokeo yake nilipofika Uholanzi pale nikafanya mazoezi na Ajax B. Kwa sababu nilienda ndo mimi mara yangu ya kwanza kufika Europe. Kwa hiyo wakaniambia inabidi nizoee mpira pale ni na nini. Kwa hiyo nikanafanya na mazoezi na wale jamaa, baadaye ndo tukapata nafasi. Kuna agent wa mchezaji mmoja wa Zambia anaitwa Jacob Mulenga, ndo akaweza kumpatia timu agent wangu, nikaenda kufanya trials ambazo yeye aliona kwamba ina manufaa kwangu mimi. Kwa hiyo nikaenda na nikafanikiwa kuweza kupata nafasi katika timu ya AC Genk.
Okay. Na Ufaransa ulivyotua ulienda timu gani mwanzo?
Pale kulikuwa mara kwanza na timu mbili, kwa sababu yule agent baada ya kuangalia video, baada ya kuniangalia anavyofanya mazoezi, yeye alikuwa yule agent wa Jacob Mulenga alikuwa ana imani mimi naweza kucheza timu nyingine. Lakini baada ya kushauriana kwamba mimi ndo mara yangu ya kwanza kwenda Europe, wao wakachagua mimi niende AC Genk. Lakini nilipofika pale AC Genk nikafanya mazoezi siku ya kwanza. Ile first day nafanya mazoezi, mwalimu tu akasema, bwana, kwa mazoezi mchezaji mimi nimempitisha, isipokuwa tu nataka nimuone kwenye mechi inakuaje. Kwa hiyo kubwa ikafika siku ya mechi, mwalimu akaniambia, bwana, mechi hautaanza, lakini dakika 45 za pili utaingia. Nataka uone sisi tunachezaje mpira wa huku, alafu wewe utajua. Sawa, nikamwambia haina shida, nikakaa nikaangalia mpira wao ni mgumu, mpira wao ni mgumu kwa sababu wanatumia sana nguvu, wanakimbia sana, umeona, wanakutana sana. Kwa hiyo akasema, kwa sababu mimi nilikuwa nimejiandaa kwa mazoezi kwa kila kitu, nikasema nitaweza kukabiliana. Lakini shida iliyokuja ambayo ilinitetelesha kidogo, kwa sababu kwenye video ambazo mwalimu alipelekewa na aliangalia mechi nyingi mimi za national team nilikuwa nacheza kama namba 3 kipindi cha Kimpose. Sasa mwalimu akasema hivi, kwa kuwa nimekuona international mechi kubwa ya Ivory Coast una wachezaji wakubwa wakina Gervinho wakina nani, na mimi nakuweka nafasi hiyo hiyo namba 3 short.
Kushoto.
Mwageuka Shabalala.
Sasa ukawa mtihani kwa sababu huku kidogo nilipokuwa nacheza national team walikuwa watu si wananijua, huyu anatumia mguu wa kulia. Kwa hiyo kuna namna ya uchezaji ambao mimi nilikuwa nacheza, lakini kule ndio kwanza mgeni, umeona, ikawa imeniletea shida. Lakini nilijitahidi kucheza kama dakika 10, baadaye mwalimu akaniambia bwana, mwalimu mwenyewe akaniambia bwana, kuna mtu anamfanyia sabu, we nenda pale midfield, defensive midfield.
Nyumbani hapo.
Sasa mimi nilipofika pale nikashukuru kwanza Mwenyezi Mungu, nikasema mwalimu sijui, yani najiuliza mwenyewe huko naenda, lakini najiuliza mwenyewe mwalimu amejuaje? Lakini nikasema ameshanileta nyumbani nilipo. Basi nikacheza. Baada ya kucheza nadhani ndo mwalimu akapiga tiki ya moja kwa moja. Na ndo nikapata kusajiliwa. Lakini katika pale wakati ile mechi nacheza kukawa na agent mwingine wa Nice. Lakini yule agent wa Nice alinikubali mimi kutaka kunichukua, lakini katika kutaka kunichukua alikuwa anataka kunichukua mimi niende Nice nikacheze team B. Hicho sasa ndo ambacho walikuwa wana complain na agent wangu kwamba agent wangu alikuwa hataki mimi niende team B, lakini yeye alikuwa yuko tayari kunichukua kunipeleka Nice kwenye team B kwa sababu Nice ni timu kubwa pale.
B kubwa.
Kwa hiyo ndio ikawa hivyo na nikasajiliwa. Kwa hiyo na maisha yangu yakawa kwenye ile timu yako hivyo. Leo niko namba 2, naweza nikasogezwa kwa sababu ya mwalimu mahitaji ambayo alikuwa anayataka.
Huyo ni Shomary Salum Kapombe akiwa anatupa simulizi za kule alipotokea. Kuna mambo mengi sana ambayo huyafahamu kuhusiana na Shomary Kapombe ndani na nje ya mpira. Twende katika mapumziko, tutarejea baada ya muda mfupi. Sehemu ya pili ya kipindi nikiwa na Shomary Salum Kapombe, mchezaji na mchezaji nyota wa timu ya Simba Sports Club, mchezaji ambaye amedumu katika timu ya taifa kwa muda mrefu. Na nikiwa nafungua nilikwambia ni kama amezaliwa upya. Kwa nini nimesema hivyo? Ni kutokana na kile ambacho nimekiona katika mazoezi ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi nikiwa Ismailia Egypt. Sasa naendelea na Shomary Kapombe katika sehemu ya pili. Yes, Shomi, unajua kuna mambo mengi sana ya kuongea. Unajua ni vitu vingi na uzuri tunafahamiana sana. Kwa hiyo inanipa uhuru wa kujua vipi vinaongewa, vipi haviongewi.
Ni kweli. Kweli.
Yeah, Shomi, umezungumzia masuala makubwa sana hasa katika mambo ya usajili, mchezaji kujua nini anakitaka. Mara nyingi wachezaji huwa wafahamu kutokana na umri mdogo na lile donge nono ambalo wanapewa. Lakini nazungumzia msimu wako na Simba Sports Club, wakati umecheza kabla ya kwenda Ufaransa. Kulikuwa kuna wachezaji wakubwa, wachezaji wa Kongo, ulikuwa na umri mdogo. Nini kilikupa mafanikio ya kukaa pale na kupata namba ya kudumu katika kikosi kile?
Kwanza wakati nacheza zamani ligi ya daraja ya kwanza, unajua kulikuwa na wanasema tisa bora.
Ilikuwa tisa bora.
Wakati nacheza tisa bora na mpaka nakuja national team ya vijana. Kwanza usajili wangu kwenda Simba, cha kwanza namshukuru Mwalimu Julio kwa sababu alikuwa ameplay part kubwa sana kuweza mimi kusajiliwa katika msimu ule, kwa sababu saini yangu mimi na saini fomu ya Simba ni saa 5:59.
Dirisha linafungwa.
Dirisha linafungwa saa 6 usiku. Yaani mimi ndo namalizikia, yani ule ndo mimi namalizia usajili, yani ile usiku kuamkia, yani kwamba dirisha bwana limefungwa.
Nini kilichelewesha?
Complain ilikuwa ni kwamba kijana ni mdogo, alafu kocha Julio anawaambia kwamba viongozi, mimi sitaki mchezaji mumpe fomu ya timu B, mimi nataka fomu ya timu kubwa.
Timu hii.
Hapo ndio complain ilianza. Lakini baadaye viongozi alikuwa kina Kaburu wakakubali. Lakini baadaye unajua Mwalimu Julio tena chupli chupli ziko nyingi, kwa hiyo baadaye wakakubali.
Ndio hiyo. Piga domo kisawasawa.
Lakini nashukuru kwamba kile kitu kilivyotokea mpaka mimi nasajiliwa Simba. Lakini wakati nasajiliwa Simba nilifurahi, lakini moyoni mwangu na kichwani mwangu pia kukaa na mawazo, na mawazo makubwa yaliokuwa yanakuja yalikuwa yanatoka upande wangu wa academy pamoja na ndugu pamoja na watu wa karibu, kwa sababu walikuwa wananiambia kwamba umesajiliwa Simba, ndiyo ni timu kubwa, lakini we bado mdogo, utaenda kuua kipaji chako, una safari ndefu ya kucheza. Na mimi nilisajili miaka 3, lakini sikusajili Simba kwa lengo la kwenda kucheza. Mimi nilipiga mahesabu bwana, nasajili miaka 3 kwa ajili ya kukaa Simba hiyo miaka 3 ndani ya kuendelea kufanya nini, kujifunza, kwa sababu watu wote niliowakuta pale mimi wanacheza, mimi nilikuwa niko Jamhuri na okota mipira, watu wote nawaangalia. Umeona matokeo yake sasa, napata nafasi ya kufanya nao mazoezi na kucheza nao.
No.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kimenipelekea mimi niseme bwana, mimi Simba kucheza siwezi kucheza, ila nitakaa kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kujifunza. Na ndo kitu ambacho mimi kilikuwa kimeniweka pale. Lakini siku ya kwanza nafika mazoezini, nakumbuka mazoezi yangu ya kwanza mimi nilifanya Chang'ombe Polisi. Nafika hamna mtu aliyejua wala alikuwa anatarajia, lakini nikafanya mazoezi mpaka kocha kaniita pale, kaniuliza uliza maswali, nikaondoka. Nikarudi. Sasa mimi yale maswali kwamba na maoni ya watu kwamba unakuja kuua kipaji chako na nini na nini, yakawa yananitia mimi mawazo na wasiwasi.
Wasiwasi.
Lakini mimi malengo ambayo nilikuwa nimejiwekea mimi mwenyewe binafsi, nikasema kwamba vyovyote itakavyokuwa,
Yeah.
mimi kutaka kucheza sitaki kucheza, lakini vyovyote itakavyokuwa, mimi katika watu wale 20 ambao wanakaa kwenye lile benchi lile, mimi ni wemo.
Ni wema.
Yaani hicho ndo lengo langu la kwanza ambalo nilikuwa nimejiwekea. Yaani mimi nikikaa tu pale nilikuwa yani roho yangu iko nyeupe kabisa. Umeona, na ndo lengo mimi kubwa ambalo nilikuwa nimekwenda nalo. Na uzuri kwamba mimi kilichonipa ujasiri kitu kingine ni tangu nilipotoka Moro Kings, kwa sababu sisi Moro Kings tulikuwa tumezoeshwa kwamba sisi ni under 17 lakini tunacheza na age ya watu wakubwa.
Wa juu.
Tuko under 14 tunacheza na age ya watu wakubwa. Kwa hiyo mimi kukutana na watu wakubwa ilikuwa haikunipa uoga. Kwa hiyo mimi nika bato bato. Bato bato. Kwa hiyo mwalimu baadaye akaniona kwamba kuna faida mimi niko nao, japokuwa niko mdogo lakini kuna faida nipo nao. Na faida kubwa ambayo mwalimu alikuwa ameniona mimi ni kwa ajili tu ya kukaba na kunani tu mpira zeni wakubwa wanacheza.
Distribute.
Kwa hiyo hiyo ndo hadi tunaanza msimu mwalimu ndo akawa ananitumia kama hivyo kwamba timu inapozidiwa au tumeshashinda tunataka tunani, ndo mimi anakuwa ananipa nafasi. Lakini nakumbuka mechi yangu ya kwanza kabisa mimi na Simba ilikuwa Simba Day Arusha. Nimecheza, kumbuka nilicheza namba 8. Baadaye mechi ya ligi hiyo, ligi ilivyoanza, ngao ya jamii kwanza tukacheza na Yanga Dar es Salaam. Nakumbuka tuliwafunga goli 2-0.
Na mimi niliingia bado dakika 10 mpira kuisha, alitoka Haruna Moshi. Mimi nikaingia pale nikamwambia naenda kuvuruga vuruga tu pale katika
Katoka mtaalamu Boban. Ai ai ai.
mtaalamu. Kwa hiyo mimi nikamwambia niende kuvuruga vuruga tu pale. Mwalimu akaniambia wewe vuruga vuruga, kaba, wakipoteza wewe kaba.
Basena huyu Julio.
Basena, wewe ukipoteza wewe kaba, ndo kazi yako. Ukipata mpira wewe wapi? Kasema sawa. Kwa hiyo mimi na mimi nafanya vile mwalimu alivyoniagiza. Tukashinda 2-0. Kumbuka magoli alifunga Felix Sunzu. Felix Sunzu moja na Boba ni moja nakumbuka. Basi baada ya pale, kwa hiyo msimu ulivyokuwa unaenda na mimi ndo nikawa ndo yani position yangu iko hapo kwamba mimi vuruga vuruga, mechi kibaki dakika 2 mimi wakupoteza muda kufanya nini hivyo.
Vuruga vuruga.
Lakini kubwa nilikuwa pale mimi nilikuwa na respect kwamba wale mablaza walikuwa pale wanafanya kazi, unaelewa kwamba wako pale na hawa wote wanaocheza hapa, mimi hawa wote nilikuwa ni watu ambao mimi nawatizama.
Brother.
Kwa hiyo ninavyocheza nao mimi, cha kwanza na enjoy, cha pili najifunza, umeona, alafu cha tatu nawapa heshima yao, umeelewa kwamba hao bwana, mimi uwezo wangu ni mdogo kuliko wao.
Na ndio unipa hamasa ya kuwa hapa sasa.
Na mimi ndo amenipa hamasa. Na kitu kingine ambacho mimi nilichokuwa kinanipa, yani kinanipa jeuri zaidi ni kwa sababu mimi nilikuwa nakaa chumbani na Kaseli. Kwa hiyo maneno ya Juma alokuwa ananivisha sasa, mimi ndio alikuwa yananipa mimi, yani ananipa mimi ujasiri nikitoka kwamba tunajua vile kuna zile picha wanatengeneza sasa hivi paka hapo anajiangalia kwenye kioo ajiona simba. Ndio mimi sasa. Juma maneno ananilisha ndani, nikitoka mimi najiona na mimi mkubwa kwamba naweza kubato na Luna, naweza kubato na nani, lakini kumbe ile ilikuwa inanisaidia na inanijenga kiasi kwamba hadi ikatengeneza mablaza wote sasa wakawa wana uaminifu kwangu mimi.
Unakuwa mkubwa.
Wakawa nao wakawa wananiamini. Lakini mtu mwingine wa kumshukuru ni Kaburu, kwa sababu
Godfrey Nyange huyo.
baada ya yeye kuona ile progress yangu nayoendelea nayo kwenye timu, akawa amenitengenezea mazingira ya mimi kujituma zaidi, kwamba alienda alinilipia sehemu gym nini na nini. Yaani mimi ni muda wote, hata nikitaka kulala pale kufanya mazoezi yaani ni muda wote.
Ndio gari la Kijerumani lilipoanza kutengenezwa hapo.
Kwa hiyo sasa mimi baada ya vile, kwa hiyo mimi kulala mazoezi, kula mazoezi, nikubali mazoezi, mazoezi. Kwa hiyo sasa mimi pale sasa ndo nikaanza kutengeneza sasa vyuma, umeona? Ile sasa ikaja kunisaidia sana sana sana, baada mpaka baadaye nikanajiona kwamba na mimi kwenye timu naaminiwa baada mwalimu vile anavyosema bwana, labda fulani chagua timu, fulani chagua timu. Umeona? Yaani leo watu wote dogo dogo njoo huku, dogo dogo njoo huku, dogo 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 wetu, dogo dogo wetu. Kwa hiyo ile na mimi inanipa hamasa kwamba mablaza nao wanakubali kitu nachokifanya kinanipa mimi nguvu ya kuzidi kufanya zaidi na zaidi.
Nguvu. Anikubali sasa.
Na nakumbuka mimi mechi yangu ya kwanza kucheza Simba ilikuwa mechi na Mtibwa Taifa bado. Siku hiyo nakumbuka tulitoka kucheza mechi na Toto Afrika, tulitoka 3-3. Watu wengi walikuwa wako na injury nyingi. Kwa hiyo mechi inayofuata ikafuata na Mtibwa. Mtibwa mwalimu akaniambia bwana,
Tibu la kina Nditi ile.
Mtibwa yao na Nditi, nakumbuka golini alikuwa Dida na watu wengi walikuwepo. Mwalimu akaniambia leo bwana unaenda kucheza namba 8. Sasa mwalimu aliponiambia vile, kweli moyo wangu ndani unatetemeka, yani ndo mechi inaanza, yani natetemeka mimi mwenyewe.
Sija, yani Dar es Salaam, naanza Dar es Salaam. Umeona
Mjini.
mjini eh. Lakini wakati huo kuna mechi nilishaanza wapi? Nilishaanza Kagera huko.
Nje ya mkoa.
Umeona huko mbali huko wananiona nani? Kipindi hicho Azam TV haipo, sasa hizi fursa kila mtu Tanzania anakuona.
Haipo.
Kwa hiyo nikasema takuwaje? Umeona? Lakini kiukweli kwamba kuna mablaza wale niliowakuta kwa sababu ya ile respect niliokuwa mimi nawapa na wao kuna mchango walikuwa wanautoa. Mtu wa kwanza alinifuata, nakumbuka ni Victor Costa na Mpoka.
Na Mpoka.
Aliniambia, mdogo wangu, mimi nilikuwa kama wewe, nilikuwa kama wewe, na siku naanza kucheza nilikuwa kama wewe hivyo hivyo. Umeona? Akaniambia hivi, jiamini, nenda kacheze kama unavyochezaga mazoezi. Mimi nilianza kama wewe, ndo mpaka leo naitwa nyumba. Umeona? Akaniambia ni vile vile unavyocheza mazoezini, nenda kacheze hivyo hivyo, ukikosea kaka zako tupo, tutasahihisha.
Tukacheze pale.
Akaondoka, akanitia nguvu, akanifuata Juma. Asija akaniambia, mdogo wangu, nakumbuka nachokwambiaga kila siku, nafasi ipo, itakuja, utacheza.
Cheza.
Nafasi hapa imekuja, kacheze kama unavyochezaga mazoezini vile vile. Akaondoka. Nakumbuka Mafuta naye akaja, unaona Amiri Mafuta, mdogo wangu tulia na hivi na nini, umeona.
Amiri.
Kwa hiyo Bobani naye, Bobani ndo ni mtu ambaye alikuwa muda mwingi ananiambiaga tulia, usipoteze mpira nini na nini. Kwa hiyo naye mwishoni kabisa tunataka tuingie uwanjani, Bobani akanifuata akaniambia, mdogo wangu tulia, cheza mpira wako.
Ana maneno mengi yule.
Akaniambia cheza mpira wako. Sasa mimi baada ya wale watu vile kuniambia wakanipa nguvu. Huwezi amini nikacheza ile mechi mpaka nimemaliza dakika 90. Yaani mimi mwenyewe sikuamini kama maana ndo safari mimi ya kuanza kwenye timu ya Simba ndio ikaja.
Hivi Basena naambiwa kwamba Basena ulikuwa ukiingia kwenye kambi ya Simba ukiwa ni mchezaji mdogo, wewe ndio una majukumu. Maana inaona majukumu yenu kwenye timu nyingi hapa siku hizi, vifaa taachiwa mtu mmoja, sijui vitu vya kubeba na nini, lakini naambiwa, sijui utanithibitisha kwamba Basena alikuwa ni lazima wachezaji wadogo kwanza wabebe vile vitu, yani wao hawawezi wakawa sawa sawa na wachezaji senior wa timu.
Sasa hivi iko tofauti. Sasa hivi senior ndo anabeba vifaa.
Hapana hapo.
Sasa hivi unaona uwanjani pale mtambo kazidiwa vifaa. Wewe sasa mkubwa senior ndo unaona mtambo hebu lete hii nikusaidie. Lakini vijana unakuta wanampita mpaka umwambie bwana kijana wewe fulani msaidie. Lakini Basena mimi alishawahi kuniambia hivi, wewe mdogo unatakiwa urudi shule ukasome, mpira hukufai. Unaelewa? Basena aliweka sheria kwamba kunywa chai labda saa moja. Saa moja dakika, saa moja kasoro dakika 10 unatakiwa uwepo. Ikifika saa 1 kamili unatakiwa unywe chai. Kwa hiyo sasa ile saa moja kasoro dakika 10 wewe mdogo unatakiwa uwahi kabla ya watu wote, huo umefika pale. Sasa kuna kipindi mazoezi ni mazito, umeona wale wakubwa wanachelewa kidogo. Sasa mimi nikuta nishafika, time aloweka ya chai imeshafika, umeona, anakwambia kabisa wewe ni bwana mdogo, huwezi kunywa chai, Boban yuko amelala.
Subiri.
Kwa hiyo inabidi ufanyaje?
Usubiri.
Usubirie.
Umeona? Inabidi usubirie, unakaa unasubiria. Watakapokuja kina Boba nendo na unakunywa chai. Na ilikuwa ni sheria. Yaani hiyo ni sheria, sio kwamba nina ni sheria.
Ukikiuka unakula adhabu yako.
Mazoezi yameisha, mipira koni. Nabeba, napeleka kwenye gari.
Ehe.
Kushuka kama kitimeji atakuwa kashatangulia kwa sababu ya kuseti zile koni na nini, maji lazima unashusha. Yaani hiyo ni sheria, wewe ni mdogo.
Ehe.
Ni sheria.
Hiyo kali sana. Lakini niambie, Karabaka ameongea na mimi. Anazungumzia sana wewe, Mohamed Hussein, Mzamiru Yassin, lakini akikuzungumzia wewe ambaye unakaa naye chumba kimoja, yani kampata Juma Kaseja sasa na yeye. Ananiambia usifii kwa sababu uko mbele ya TV. Anasema kwamba unampa advice nyingi sana, nyingi sana. Kwa maana ya kwamba issue za mitandao acheza nao vipi, issue za mashabiki kwa wakati mwingine kukuzomea kufanya nini, kuwa uwanjani afanye vipi, na timu mpya kabisa hapa. Sasa nianze kwa Karabaka kabla tujamaliza dakika 10 zetu kwa Karabaka. Kwa nini umekuwa brother ambaye ni kama baba kwa Karabaka?
Siku ya kwanza Karabaka anafika Simba, anasajiliwa, tunafanya naye mazoezi. Nilimwona ni mchezaji mwenye kipaji. Mchezaji mwenye kipaji, lakini ndani yake ni mchezaji mwenye hofu. Yaani anafanya mazoezi, anacheza, lakini anaogopa kufanya kile kitu ambacho yuko nacho. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nikapata kukaa naye. Nikamwambia na mimi sio mchezaji wa kwanza kumwambia. Nilimwambia, nikamwambia hivi, Karabaka, mimi ni beki, wewe ni winga. Kwa hiyo wewe kuna vitu usipovifanya unanipa mimi urahisi wa mimi kukukaba, lakini wewe uko na spidi, uko na tekniki nzuri, uko na touch nzuri, lakini kwa nini hivi vitu vyote uvionyeshi ukiwa uwanjani? Umeona? Kuwa huru kufanya kile chochote wewe unachokifikiria ndani ya kichwa chako.
Tuweze.
Kwa hiyo tangu nilipokuwa namwambia vile, narudia narudia narudia, na kitu ambacho kikubwa nilichokuwa namwambia kwamba yani asiwe na wasiwasi kukosa nafasi. Nafasi yake ipo na hiyo siku ipo, yani itakuja.
Yeah.
Na kiukweli kwamba nachoshukuru kwamba alikuwa kama ananisikia, sababu kila nafasi anayopata hata iwe dakika 5 iwe 10, yani kuna kitu tu atakionyesha, unaelewa?
Atakifanya.
Na hata ukiangalia pre-season hii kwamba ni mtu ambaye amewaka.
Tumalize kusoma hiyo barua. Huyo ni Shomary Salum Kapombe, tukimaliza naye katika ngwe ya pili ya kipindi hiki. Tumebakiza dakika 10 tu zilizosalia kwa ajili ya kile ambacho anakifungua mwishoni Shomary Kapombe. Ni exclusive ya yeye kuondoka Simba msimu huu au ana jambo gani anakuja kulizungumzia. Usichelewe. Baada ya dakika chache rejea tukitoka mapumziko. Well, ni sehemu ya mwisho ya kipindi nikiwa na nahodha msaidizi wa timu ya Simba Shomary Salum Kapombe ambaye tumezungumza naye tu mambo kadhaa kuhusiana na mpira na akiwa anatoa ushauri. Lakini Simba ina timu mpya msimu huu, na hili tunamaliza na Shomary Salum Kapombe kuhusiana na timu mpya ya Wekundu wa Msimbazi. Uligusia kidogo pale. Sasa ni wakati wa mimi na wewe kuongea kuhusiana na timu mpya. Je, wachezaji wana njaa au wachezaji waliokuja kwenye umri huu ni wale ambao wapo sana Shomary Kapombe aliyetoka Moro Kids kwa njaa ile, na nyinyi seniors watatu ambao mko maana hesabu watatu Ingawa Ali Salum naye amekuwepo, lakini wewe, Shabalala na Mzamiru ndio seniors katika timu hii.
Mimi naweza kusema kwamba kwanza kikubwa ambacho nachoweza kusema kwamba tumeweza kupata muda mzuri. Kwanza hizi shukrani zangu na pongezi niwapelekee viongozi kwa kuweza kutupatia pre-season ya muda mrefu, kwa sababu timu yetu ina wachezaji wengi wengi wapya na wengi wamejiunga sasa hivi, na vile vile walimu, yani viongozi wamejaribu, na pongezi pia kwao kwa kuweza kutuletea benchi la ufundi lililokuwa bora kabisa, na wametuletea vitu vipya ndani ya timu na ndani ya uwanja na nje ya uwanja pia kuna vitu ambavyo wameviongeza ambavyo vimekuwa ni muhimu sana katika timu kuelekea katika msimu unaokuja. Kwa hiyo na impact ya wachezaji walokuja ni wachezaji wapya, wachezaji wenye umri mdogo, wachezaji wenye njaa ya mafanikio, wachezaji wenye hali ya kujituma, na impact yao imeanza kuonekana mapema kabisa katika hizi wiki zote hizi tatu ambazo tunakuwa hapa mjini Ismailia katika kambi yetu ambayo tumeweka, na hilo pia limeweza kumpa mwalimu fursa ya kuwajua mchezaji mmoja mmoja na kuweza kutuweka kwa pamoja na kuitengeneza Simba ikawa nguvu moja kama slogan yetu inavyosema. Kwa hiyo sisi kama Simba, na unajua kawaida ya Simba akiwa mwituni kazi yake ni kuwinda. Kwa hiyo hapa tulipofika mpaka sasa hivi tumetoka kuzaliwa katika Simba, tumepitia mafunzo katika Simba, sasa tuko mwituni kwa ajili ya kuweza kuwinda. Kwa hiyo kila mchezaji aliyokuwa kwa sasa hivi yupo tayari kwa ajili ya kuweza kuwinda, na wachezaji waliokuja impact yao imekuwa ni kubwa, ametuongezea nguvu sisi ambao tuliokuwepo, na sisi tuliokuwepo tukiongeza nguvu yetu pamoja na nguvu yao, na imani kuna kitu tunaenda kukifanya katika msimu unaokuja.
Shomary, umepita kwa makocha wengi national team, nje ya Tanzania, Simba yenyewe pia umekuwa na makocha wengi sana. Najua kila kocha ana mfumo wake na kila kocha ana mbinu zake. Kwa nini coach Fadlu Davids ameonekana kufanya wewe uonekane kama kijana mwenye miaka 17? Road work yako kuongezeka, lakini kukuamini zaidi.
Cha kwanza amekuja, kuna vitu amejaribu kuvitengeneza kwa muda mchache sana tuliokaa hapa vya nje ya uwanja. Amejaribu kutengeneza mentality za wachezaji wote kuwa kitu kimoja, na vile vile kitu ambacho amekitengeneza katika hizi wiki tatu kuhakikisha kila mchezaji mmoja mmoja kufikia ile level ya fitness yake 100%. Hicho ndio kitu ambacho ameweza kukifanyia kazi katika wiki hizi tatu. Lakini kitu kingine katika falsafa ambayo yake yeye aloileta ndani ya klabu na kwetu sisi kama wachezaji imekuwa na impact kubwa, na imeonekana kwamba kutusaidia na kuonekana kwamba kunipa mimi kama kwa mfano kama mimi najitolea kunipa mimi fursa ya kufanya kazi ya ziada na kazi kubwa sana na wanapokuwa ndani ya uwanja. Hata kiuchezaji kuna namna amebadilisha namna ya kutaka mimi niweze kucheza kwa jinsi ya yeye falsafa yake anavyotaka, na amejaribu kutoa nafasi kwa kila mchezaji kulingana na uwezo wake aliokuwa nao. Anajaribu kutengeneza falsafa kupitia kila mchezaji uwezo aliokuwa nao ili kuweza kuitengeneza Simba kuwa kitu kimoja.
Ukizungumza national team nakumbuka mambo mengi sana. Sizungumzii kutembea katika nchi mojawapo na kurudi hotelini muda wa mechi. Hiyo silizungumzi. Hilo silizungumzi kabisa. Wala sitaki kulisema. Sababu najua ni mambo yako.
Sawa.
Ninachokizungumza mimi, Ni mchezaji gani ambaye mlikutana naye wewe Shabalala ambaye alikuwa anacheza na kuwafundisha ndani ya uwanja sehemu ya kukaba, au mwenzako anakuja na kuambia Kapombe, huyu mwamba mbona ananiambia hivi wakati mchezo unaendelea?
Ilikuwa ni mechi ya kati ya Tanzania na Algeria. Mimi nilikutana na Ibrahimini, yuko moto kabisa, anatoka pale FC Porto. Ndugu yangu kule alikutana na Mahrez wa moto kabisa ambaye ndo ametoka kuchukua Premier League Leicester City.
Yeah.
Kwa wale jamaa bwana, kwa ile pressure waliokuwa wanatupiga na muda ule matokeo wanataka. Kwa hiyo kuna muda anachukua mpira anakupiga chenga, afu baadaye anakufuata anakwambia bwana, pale unajua ulitakiwa ukabe hivi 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 hivi.
Yaani wakati mpira unaendelea.
Kwa hiyo wakati mpira sasa uko side nyingine. Kwa hiyo kule alikuwa nani, Haji Mwinyingwali. Haji Mwinyingwali akaniambia, ndugu yangu bwana Malezi mimi ananipiga chenga afu ananielekeza nini cha kufanya muda unaokuja. Lakini muda unaokuja akipata mpira ananipiga chenga vingine. Kwa hiyo tumepata fursa hiyo ya kucheza na wachezaji wakubwa kama hivyo, wametoka kwenye viwango vikubwa. Kuna vitu vya kujifunza. Vitu vya kujifunza wanawafunga, lakini unatoka na kitu unajifunza, na unapokuja kukutana na ile level yako, naona kuwa kuna kitu kiko juu zaidi ya yule ambaye unayecheza naye.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya vitu ambavyo tunakutana navyo. Sasa unapokuwa ndani kwa mtu wa nje kule hawezi kujua, na unapokutana na mtu ambaye amekuzidi inabidi ku appreciate kile kitu ambacho anachokifanya, kwa sababu anacheza na wachezaji wakubwa.
Kama
Kama Ibrahim alikuwa anacheza FC Porto, ametoka kucheza UEFA na wachezaji wakubwa. Kwa hiyo unajifunza na unakubali kile kitu ambacho anakionyesha pale uwanjani.
miaka 4 iliyopita mlitawala soka. Mohamed Dewji Mo amerejea katika usajili na amekuja kwa nguvu moja katika Simba. Unaiona wapi Simba msimu huu?
Mimi kwanza nashukuru na nafurahia kwa alikuwa rais wa heshima, sasa ni mwenyekiti wa klabu, kuweza kurejea katika kiti chake. Na hiyo kwanza kwangu mimi kama mchezaji mkongwe katika klabu ya Simba naweza kusema kwamba inanipa motisha na inanipa hali ya kuweza kujua kwamba kuna kitu ambacho yeye mwenyewe kuna kitu anakitaka katika msimu huu. Kwa hiyo hiyo mimi kwangu mimi ipo kichwani na inanipa kama changamoto kuweza kujituma zaidi katika msimu huu ili kuweza kufikia malengo ambayo sisi kama klabu tumejiwekea. Na naweza kusema kwamba kwa nguvu yake aliyokuja nayo ya 100% na imani itaiboost timu kwa asilimia kubwa na kuweza kufikia malengo katika msimu unaokuja, si Tanzania tu bali hata katika mashindano ya kimataifa.
Bwana ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Mimi nashukuru sana kwa hivi, lakini mpelekee salamu kwa Rabi Rume, bwana harusi mpya.
Shukrani sana.
Mwambie sio picha tu, zile picha nzuri awe anaziweka, sio anachagua.
Sasa tatizo la Rabi kitu kimoja, zile picha nzuri zile anazificha, alafu zile nyingine zile ndo anazitoa.
Sasa wewe unajua kwa nini akupi picha? Wewe kwenye harusi yake ukwenda kucheza Kashabalala. Anasema kwenda kudensi ndio anakuminyia.
Sasa mimi kudensi wapi na wapi ndugu yangu?
Bwana Shomari, nashukuru sana na tutaweza kupata talk sometime.
Shukrani sana.
Huyo ni Shomary Salum Kapombe, kaka yake Abbas, na ni mchezaji ambaye amedumu kwa muda mrefu.
Shukrani sana.
Nikuelezeni tu kwa nini leo hii nimekuwa na fursa ya kuongea na Shomary Salum Kapombe. Nimekaa kwenye camp Ismailia, namfahamu Shomari muda mrefu, lakini huwa mara nyingi siongei hivi. Msimu huu namuona Shomari mwingine. Mungu aepushe magonjwa, aepushe injury, lakini kama atakuwa ni Shomary Kapombe nilimuona Ismailia, basi tutaona kitu kingine kikubwa katika ligi soka Tanzania bara na michuano ya Confederation Cup.
Mimi ni Patrick Nyembera, next week tutakutana wewe na mimi, tutakuwa wote uwanjani kushuhudia Simba mpya ambayo imeteremka kutoka katika kambi ya mazoezi Gizani, Ismailia.